Basi karibu katika shule ya Biblia leo tarehe 3 Septemba mwaka 2020. Kama tulivyosomewa, tumesomewa mlango wa 16 wa kitabu cha Mwanzo. Na mlango wa 16 sio mrefu sana, una mistari 16. Basi katika mlango wa 16 tutaona mambo kama matano yanayotu ambayo yako mengi lakini makubwa ambayo niweza kuyapata humo, ambayo yanatakiwa yawe sehemu ya maisha yetu. Ndio mafunzo ambayo Mungu analenga tunaposoma neno la Mungu liweze kututengeneza kila tunapopata nafasi na kila wakati. Na mlango wa 16 ni habari ya Ibrahimu. Tulianza kuanzia mlango wa 12, actually 11 mwishoni wa kitabu cha Mwanzo tuliona Ibrahimu Mungu anamtoa sasa katika nchi ya Ukalidayo akamleta Kanani. Baadaye tuliona anapitiliza. Tutaona madhara ya kupitiliza. Tutaona kwenye mlango huu. Tuliyaona pia kwenye mlango wa 13 alipopitiliza akapita nchi ya Kanani alikuwa amepangwa kukaa, akaenda mpaka Misri, akarudi na ndugu yake anayeitwa Lutu akiwa ameshaionja maisha ya Misri ambayo alikuja kuyatafutia Sodoma. Unapokwenda ukaonjaonja ladha ya duniani, sio rahisi kuachana nawe kirahisi. Kwa hiyo ilimsumbua sana Lutu na itaendelea kumsumbua. Kwa hiyo tunamwona Ibrahimu akiwa ana ambatana na Mungu, ndo Mungu anaanza kujitwalia uzao wa imani kupitia kwa Ibrahimu. Kwenye mlango wa 15 tuliona Mungu anampa, huu ni utangulizi, anampa Ibrahimu kauli ya uthibitisho kwamba yuko pamoja naye. Kwenye mlango wa 15 turudi pale nyuma kidogo, kwenye mstari tu wa kwanza anasema baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thamani yako kubwa sana. Mungu anampa Abraham uhakika kwamba kwa kweli Abraham, huna haja sasa ya kuwa na maisha ya kujitegemea tegemea. Mimi ndiyo ngao yako, mimi ndo nitakaye kulinda na mimi ndiye nitakuwa kila kitu kwako, ndo thawabu, ndo zawadi, ndo hazina, ndo kila kitu kwako. Na tunaona kweli haya maisha yanathibitika katika maisha ya Abraham na kuendelea mpaka anaondoka duniani. Alikuwa ni Biblia inasema Abraham, kusoma katika kitabu cha Warumi anasema aliitwa rafiki wa Mungu, lakini pia aliitwa mwenye haki kwa sababu alimwamini Mungu. Tuliona hayo maneno yalionekana kwa mlango wa 15 na kwamba alimwamini Mungu akahesabiwa kuwa mwenye haki. Leo hii tukumwamini Mungu, kumwamini Mungu tunahesabiwa haki, ndio kuokoka. Na tuliona kabla Biblia inasema Abraham aliitia jina la Mungu. Na tukasema tukaona sehemu nyingine inasema yeyote atakayelitia jina la Kristo, jina la Mungu, Mungu wa Kristo, Mungu wa Biblia ataokoka. Kwa tunaona kwamba ni maneno ya uhakika kweli, hakuna shaka, hakuna nini, lakini tunajifunza vitu vingine mbali na kuokoka. Tunajifunza maisha mengine ya kawaida. Tunajifunza makosa aliyofanya Abraham hapa kwenye mlango wa 16. Basi tuangalie hoja ya kwanza na itufundishe. Hii ni hoja kubwa kabisa. Tutaona, tutakaa nayo kama dakika zaidi ya 20 tulikuwa tunaipembua, tunaifuatilia na kuijifunza kuhusu hii hoja. Hoja ya kwanza tunayoiona humu inasema Bwana ndiye mwenye kufunga tumbo. Na unaweza kusema kichwa kabisa cha somo zima la leo kitakuwa katika hoja kama hiyo. Niliona kichwa kisiwe tu tumbo peke yake, lakini unaweza kusema somo la leo mlango wa 16 unaweza kusema Mungu au Bwana mwenye kufunga na mwenye kufungua. Yaani tutaona maneno haya yanatokeza katika mlango huu wa 16. Mungu, sasa mfano mmoja ambao Mungu anafunga na kufungua ni tumbo la mtu, uzazi, uzao. Lakini na vitu vingine vyote. Leo hii watu wanatafuta wakati tunatafuta uzito wa hoja hii katika maisha yetu, watu wanatafuta vitu namna yote ya maisha yao wanayatafutia katika njia nyingine. Mara chache sana utakuta Mungu ameingia katika mipango yao. Kuna mtu anaweza hata kuuma tu. Mtu akiuma hawezi hata akakumbuka kumwomba Mungu. Yaani hatua ya kwanza tu naenda kumtafuta daktari. Sawa, hakuna kosa. Kumtafuta daktari. Lakini umekumbuka pia kumwomba Mungu kwa sababu daktari sio kwamba ndo anaponya.
Anatibu, mwenye kuponya ni nani? Ni Mungu. Yaani unaona unakuta watu Mungu anakuja kwenye hatua ya mwisho labda kwenye msiba tu, mwishoni kabisa. Lakini hata huku ambako hatukudhani kama Mungu anahusika, kote anahusika, tunaona kwamba somo lenyewe nasema Bwana ndiye mwenye kufunga na mwenye kufungua. Hem, tusome mstari wa kwanza. Anasema mstari wa 16 anasema basi Sarai mkewe Abraham hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajira. Mstari wa pili. Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, uingie kwa mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Lugha iliyotumika hapa kwa Kiswahili sijajua kama iko sawa kiasi gani, lakini kwa King James hajatumia lugha ambayo haivutii. Hii lugha sio nzuri. Abraham, mstari unaendelea anasema Abraham akaisikiliza sauti ya Sarai. Kwa hiyo tunaona hoja ya kwanza, Sara anasema hapa katika kipindi hiki Sara ana miaka, tutakuja kuona alikuwa na miaka mpaka anakuja kuzaa mtoto mwenyewe baadaye alikuwa na miaka 90. Lakini hapa alikuwa anakaribia 80. Abraham alikuwa 86. Na walikuwa na tofauti kama miaka 10. Katika umri huu tutaona mbele. Sasa miaka hiyo ni mingi ya umri. Sara anasema Bwana amenifunga tumbo nisizae. Na huku nyuma tulitoka kuona hoja kubwa Mungu alisha kwa mlango wa 15 uliopita. Mungu alishamwambia Abraham, anasema nitakuongezea uzao ambao anasema inua macho yako mbinguni angalie kama unaweza kuhesabu nyota za mbinguni, uzao wako utakuwa hivyo. Halafu sehemu nyingine mbele kidogo utakuona kwenye mlango wa 17 actually. Anamwambia akampeleka hata kwenye mchanga wa baharini. Anasema nenda kaangalie. Ikiwa ni taswira vitu viwili. Nyota za mbinguni ni uzao wa rohoni. Mchanga wa duniani wa kwenye udongo, kwenye ardhi wa baharini ni uzao wa taifa la mwilini, uzao wa kawaida wa Abraham wa jinsi ya mwilini. Mungu alimuongezea vyote hivi. Lakini huyu mtu yuko anazeeka hana chochote. Na tuliona kabisa ni kanuni kubwa ya kimungu muda wote. Mungu akitaka kufanya jambo kubwa, watoto wanaanza wengine kachukua kitu. Mungu akitaka kufanya jambo kubwa analipitisha katika udhaifu. Kila wakati tulishaona sehemu nyingi na hatuna haja. Mungu haanzishi mambo yake katika Kristo alipokuja kuikomboa dunia, tuachane Abraham. Kristo alizaliwa sehemu hakuwa hata na mahali pa nani. Alizaliwa katikati ya nani? Yaani ng'ombe wanapozalia na yeye ndipo alipozaliwa. Kwenye holi la ng'ombe. Wakati Kristo anaanza kuhubiri, wakasema huyu atawezaje kuhubiri wakati hana ma PhD, hajaenda Ujerumani na kuitwa mchungaji Dr. fulani. Wakasema huyu hana, bila shaka hawezi kuhubiri chochote. Lakini baadaye walikubali. Sio kwamba alimkubali, lakini walijua kwamba anachofundisha, sema kwamba mafundisho yake hayakuwa yanafanana na mtu mwingine. Muda wote. Tunaona Yohana Mbatizaji alipokuja kumtangulia Kristo, alizaliwa katika ukoo kama huu ambao ulikuwa hauna uzao wa Zakaria baba yake na Elizabeth mama yake. Tunaona Samsoni mtoto binti kijana wake Manoa aliyekuja kuwa miongoni mwa waamuzi wakuu. Vile vile na alizaliwa katika mazingira kama hayo. Sehemu nyingi. Na sio katika uzao tu peke yake. Hata tuliona pia hata wakati Mungu anajitwalia mfalme aliyempendeza Daudi, alitafuta yule wa mwisho kuliko wote. Na hata Sauli wakati anachaguliwa kuwa mfalme tuliona anasema mimi natoka katika ukoo wa chini kuliko wote, kwa sababu Benjamin alikuwa mtoto wa mwisho katika uzao wa baba yake. Na uzao wa Kishi alikotokea Sauli ulikuwa nao ni wa chini kuliko wa Benjamini wote. Kwa hiyo muda wote, je, maana ya mstari kama huu ni nini? Maana ya mstari kama huu ni kututia kwanza nguvu, kututia moyo, Kwamba tunapokuwa katika udhaifu, uwezekano wa Mungu kutukuta hapo ni mkubwa kuliko tunapokuwa tunatafuta ile tunachokiita nguvu za mwilini, nguvu za kibinadamu. Amina. Tuliona hivyo. Sasa Sarai anakuja kuwa mama wa wote wenye imani, taifa kubwa, lakini anaondoka anazeeka, hana uzao na anakiri kwamba Mungu ameufunga tumbo. Leo angekuwa mlokole angesema toka shetani, toka shetani, toka shetani, umefunga tumbo. Hapana, Sarai anasema ukweli, anasema aliyenifunga ni Mungu. Mungu huyo huyo ambaye anasema wewe ndiye mama wa wote walio hai, wa wengi, ndiye huyo ambaye hajampa uzao mpaka anafikisha miaka 80 70 kitu. Wakati alikuwa na miaka 70 kitu. Maana tunasema ukisoma katika kitabu na tutafika pale baadaye. Sina haja ya kwenda huko. Tunaona katika mlango wa 4 wa Warumi anasema tumbo la Sara lilikuwa lishakufa. Kitaalamu au kisayansi au kibiolojia ilikuwa imekufa. Lakini Mungu anapitisha udhaifu, nguvu zake katika umo ambapo kuna kifo. Tutakuja kuona na hili somo tunaona Jumapili katika mlango wa 9 kitabu cha Yohana. Tunaona Mungu anamtumia kipofu ili kusudi nguvu zake ziweze kuonekana. Basi Sarai anasema, je, maneno aliyoyasema Sarai, tujifunze kanuni nyingine za kibiblia. Hii ni hoja ndogo inaingia ndani ya hoja kubwa. Je, maneno aliyosema kwamba Sarai anasema kwamba Bwana amemfunga tumbo, ni lazima kwamba kweli ni sahihi muda wote? Inawezekana ikawa kweli au sio kweli. Muda wote unaposoma kitu kwenye Biblia lazima ukithibitishe kwa maandiko sehemu nyingine. Kanuni ya Mungu huwa haitokei sehemu moja. Haitokei sehemu moja. Akishafanya kitu fulani anakitoa na sehemu nyingine au anakitolea maelezo mwenyewe labda kwa kinywa cha Kristo. Unajua kwamba alichokisema Sarai kweli kwamba ndiye Mungu ndiye alikuwa amefunga tumbo, ndio kweli. Lakini kusema na mtu tu kwenye Biblia haina maana kwamba ndio kweli muda wote. Au kila tendo anayefanya mtu kwenye Biblia uweze ukalichukulia kwa sema kwamba na mimi nitafanya kama hivyo. Hapana. Lakini tunakuja kuona. Kwa hiyo tunaona kwamba Sarai leo hii tuje kwenye habari sasa za kufunga na kufungua tumbo lenyewe. Tumeona Mungu anafunga na kufungua kila kitu. Lakini tuone kwenye hili ambalo linamhusu Sarai na linahusu akina mama wengi au familia nyingi za akina baba na akina mama, familia nyingi. Leo hii kwanza kufunga tumbo unaona linampa ni tatizo kwa Sarai. Ni jambo linamuumiza. Lakini leo hii kufunga tumbo imekuwa ndiyo fashion ya dunia. Leo hii ukisoma katika Biblia utakuta kwamba muda wote mtu anapokuwa hajavaa vizuri na kujisitiri vizuri inaitwa aibu. Ni jambo la aibu na mara nyingi ilikuwa ni adhabu ya Mungu. Ukisoma katika kwa mfano katika kitabu cha Isaya mlango wa 57 anasema binti Mkalidayo, binti Mkalidayo, ni anasema nitakufungua miguu yako nionyeshe aibu yako. Yaani kule kumfunua ni kumuonyesha aibu. Leo hii kutembea uchi ndio fashion ya waziwazi. Hakuna mjadala. Kuwa uchi uchi kuwa yani dunia imefika pabaya kiasi kwamba huku kwa kina Sara kuwa kukosa uzao inakuwa ni jambo linalomfanya mtu aliye muda mrefu amombe Mungu muda mrefu. Wakati mwingine afanye bidii lakini leo hii ni kinyume chake. Watu wanawahi mahospitalini, wanashinda mahospitali, wanapiga simu kwenye redio, wanauliza namna ya kuhakikisha kwamba wanazuia uzazi. Ndiyo sio? Je, tumeenda mbali na Mungu kiasi gani? Muda wote tuliona Mungu anasema nitakuzidishia, nitakubariki, nitakuzidishia, nitakubariki. Tuliona katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 9. Sehemu nyingi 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 tushaona katika Zaburi 127 na nini. Sasa tunaona kwamba ni kinyume. Leo tuko katika kinyume tena kibaya. Na sio vitu vya kujisifia. Ukiona tunafanya kinyume na neno la Mungu, ujue tumefika pabaya. Na hatumfurahishi Mungu, hatumpendezi Mungu. Na hakuna kitu kibaya kama tunapoishi katika ulimwengu, katika njia na mienendo ambayo haimfurahishi Mungu. Ni kitu kibaya sana. Hasa kwa makusudi. Tunapokuwa tufanya kitu jambo hilo kwa makusudi. Na Na sasa kuna baadhi ya watu wanakosa uzao wanaumia. Wapo, sio kusema kwamba wote wako upande huu wa kujitahidi kufunga uzao. Hapana, kuna wengine anaukosa. Na wakati mwingine, na hii naongea pia hata katika ulimwengu wa kitaalamu, wa kiafya. Ni eneo ambalo nalijua pia. Watu wengi wanakosa uzao kwa sababu wali nyuma waliukataa. Akatumia labda hormonotherapy au madawa ya kuzuia ujauzito, alafu baadaye mwili unaenda unapigwa ganzi. Zile seli zinasinyaa, zile vile mbegu zinapungua ubora. Alafu anakuambia okay, labda bado yuko shule ya msingi anaanza kutumia. Huyu watoto wa shule ya msingi wanatumia dawa za kuzuia ujauzito, ndio sio? Wa sekondari anatumia shule ya msingi, anatumia sekondari, anatumia chuo, anatumia kazini miaka 10, anasema bado niko najenga nani yangu. Fani, najenga career. Halafu anakuja kugonga kwenye 30 kidogo, anataka sasa afungue. Wewe unadhani ulishafunga hata kama Mungu asingeingilia kati tu, twende kisayansi peke yake. Unadhani itafunguka kirahisi? Sio rahisi kimsingi. Sio rahisi. Lakini pia kuna jambo jingine watu hawalijui. Kuna umri. Utafiti wa kisayansi, huu unaongea kisayansi, unaonyesha kwamba uwezo sio uliomhusu sana. Uwezo wa kupata uzao unakuwa mkubwa katika umri kati ya miaka 20 na 25 au chini kidogo ya miaka 20. Ukishagonga 25 26 ule ubora unaanza kupungua. Sasa unakuta mtu mwingine anasema ngoja kwanza niko natafuta fani nafikisha 35. Anaanza kusema Mungu amenifunga tu, hapana. Atakuwa anamuonea. Kwa hiyo kuna sehemu nyingi tumejikwaa nyingi, na sio kimwili tu. Ukishaona umejikwaa kimwili ni matokeo ya kujikwaa kiroho. Kilichoharibika kwanza ni kiroho. Kwa hiyo tunaona hili swala liko tata kweli katika maisha tunayoishi. Katika maisha tunaoishi. Sasa tuangalie sehemu nyingine unakuta sio kutumia tu dawa. Ni kutoa mimba. Unajua ukisimama hapa kwenye madhabahu ukasema maneno haya, unaweza kuonekana kama unaongea vitu vibaya, lakini ndivyo vinavyoendelea. Ndivyo, na ndiyo maana Biblia ukiangalia, Biblia haiongelei vitu vizuri. Haiongelei mbingu, inaongelea na jehanamu. Haiongelei baraka, inaongelea na laana. Haiongelei, inaongelea vyote. Kimsingi uchunguze inaongelea vitu vibaya kuliko vitu vizuri. Vile vile lazima tukiingia kwenye madhabahu tuguse pale ambapo wana matatizo. Sasa utoaji wa mimba tu peke yake. Kila mimba inapotoka inaacha jamii ya kovu au seli ambazo kama zimekufa haziwezi zikaruhusu tena mimba nyingine ujauzito kukaa pale tena. Mpaka ichukue muda mrefu. Sasa unakuta mtu ameshachomoa kwanza, ya pili, ya tatu. Alafu anataka ya nane ikae. Haipo. Tunamkosea Mungu mengi sana. Na mengine yanapitia katika jina la kitabibu. Hapana. Sio hiyo, sio kweli. Ni imepingana na kweli ya Mungu hata kama atasema tabibu yupi. Ikishapingana na kweli ya Mungu, ujue haiko sawa. Kwa tunaiona katika hali kama hiyo, na tutaendelea na tuende katika kitabu cha tuende katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Tuangalie hii hali ina Samueli wa kwanza mlango wa 5 na wa 6. Biblia inasemaje? Samueli wa kwanza mlango wa 5, kitabu tushakisoma lakini ndio namna ya kusoma Biblia. Tuone hii hoja Mungu anaifafanuaje. Samueli wa kwanza mlango wa 5 anasema hivi. Imesema mlango?
Mlango wa 5.
Tufanye mlango wa kwanza, mstari ndo mstari wa 5. Mstari wa 5 anasema hivi. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana Ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Huyu ni Elikana, alikuwa na wake wawili. Kimakosa. Alikuwa na Penina na Hana. Anafanya jambo zuri katika anampendelea Hana kwa sababu Mungu alikuwa amemfunga tumbo. Kwani tumeenda kwenye mstari huu? Tunaangalia Sara anasema Mungu amenifunga tumbo. Je, Mungu hufunga watu tumbo? Sasa hapa anayesema sio Hana. Hapa ni Roho wa Mungu anaongea, aliandika neno la Mungu. Anasema Hana alikuwa amefungwa tumbo. Na kulikuwa kuna makusudi makubwa yanafanyika ili kusudi Samueli azaliwe. Ili kusudi taifa la Israeli liweze kurudi kwa Mungu vizuri. Tunaona pia na Mungu anataka kujitwalia utukufu katikati ya wanadamu kupitia uzao wa Ibrahimu, anaanzia sehemu ambayo amefunga tumbo. Kwa hiyo tunaona kwamba kila Mungu anapoanza kuanzisha mpango mkubwa, anaweza kafunga tumbo kwa mfano. Anaweza kafunga vitu vingi kwa mfano. Inawezekana akaanza na kanisa dogo kama hili. Sasa ndogo kabisa Au akaanza na watu wachache kama tulivyokusanyika hapa Lakini ndio mpango wa Mungu. Kwa hiyo tunaona Bwana anafunga tumbo. Hem, twende na sio tumbo peke yake. Twende katika kitabu cha Ufunuo. Sasa lengo la somo kama hili ni lengo la somo hili kwanza ndicho kilichoandikwa. Kwa hiyo tuko kwenye mlango wa 16, lazima tuhubiri kama ulivyo. Lakini pia tujifunze katika maisha yetu. Leo hii unaweza kukuta labda kuna vitu huna, kuna mahitaji huna, kuna mambo ambayo mengi unahitaji umepungukiwa, tumepungukiwa. Mtu akaanza kwenda sehemu ambapo sipo. Leo hii watu wakikosa uzao hata kwa makosa kama yale tuliona, anaenda kwa mganga wa kienyeji. Wapo Wakristo wengi. Wako, usifikiri kwamba tunaongea vitu ambavyo havipo, hapana. Sasa aliyefunga ni mwingine, wewe unaenda kwa mwingine. Tena mwenye nguvu ndo amefunga. Kwa nini tusiende kwa Bwana? Tunaona Bwana ndiye anafunga tumbo hasa kwa wacha Mungu wake. Kwa watu ambao wako upande wa Mungu. Hem, tuone katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 7 Biblia inasema. Ufunuo 3:7 anasema. Tunaona Mungu anafunga sio tumbo tu, anafunga vitu. Anasema mstari wa 7 anasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika: haya ndiyo anenaye yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufunga wala hapana afunguaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Ukiona milango yako imefungwa, nikiona milango yangu imefungwa, labda ni sijui ni chochote kile. Inawezekana ni afya. Inaweza kawa ni chochote kile. Hata kama atakuwa anafanya ni shetani, labda kama alivyofanya kwa Ayubu, lakini anayekuwa ametoa ruhusa na kwa makusudi yake ni Mungu. Kwa hiyo tukimbie twende kwa Mungu, ndipo ambapo funguo zipo. Usiende kutafutia funguo nje ya ambapo mwenye funguo hana huyo ambaye unaenda kutafuta kwake. Tunaona kwamba Mungu anasema ana funguo za kufunga na ana funguo za kufungua. Na akifunga hakuna mwingine anayefungua, na akifungua hakuna mwingine anayefunga. Kwa nini tusiende kwa Mungu katika matatizo yetu? Kwa nini? Sasa tutaona Sara haendi kwa Mungu, anaenda anatafuta funguo sehemu ambayo sio. Tutaona na tumeshasoma mstari, bila shaka utakuwa umeshaanza kulifikiria hilo swali. Tusome katika kitabu kusudi hoja tuimalize japo naona ni ndefu. Twende katika kitabu haraka haraka, twende katika kitabu cha Isaya. Isaya mlango wa 60 wa 22, mstari wa 22. Ni vizuri pia kuijua Biblia imeandikwaje. Utakuta andiko liko kwenye Ufunuo, labda wakati mwingine inakuwa inanukuu andiko lililotokea katika Agano la Kale. Ili andiko linapatikana katika kitabu cha Isaya mlango wa 22 mstari wa 22 vile vile. Anasema hivi: na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka, Isaya 22:22. Na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake. Alikuwa anaongelea tawi la haki. Alikuwa anaongelea habari za Kristo. Huku Kristo ametoka kusema yeye ndiye anafunga na kufungua kwenye ufunuo. Mungu Baba anasema katika Isaya anasema ule ufunguo nitamkabidhi mtu atakayefungua kwenye atakayefunga na kufungua kwenye mlango wa Daudi. Maana kwenye habari za Kristo, kwa sababu Biblia inasema Kristo ni mwana wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Anasema na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, yeye atafungua wala hapana atakayefunga, na yeye atafunga wala hapana atakayefungua. Kweli kama hii tukijua tutaepukana na matatizo mengi katika maisha yetu. Tutajua ni nani anafungua. Wala hutakuwa na tashwishi na mashaka. Huwezi. Kwa sababu tunajua mwenye funguo ni nani na maneno na Biblia imetuthibitishia. Na Biblia imetuthibitishia. Sitaenda huko lakini usoma pia katika kitabu cha Ayubu mlango wa 12 mstari wa 14, Biblia inasema maneno kama haya. Ayubu 12:14, Biblia inasema maneno kama haya. Hem, tuangalie baadhi ya watu tushawagusa ambao Mungu alifunga tumbo kwa makusudi. Tunaona Sara. Tunaona Elizabeth. Mke wake Zakaria, mama yake Yohana Mbatizaji, ambaye Biblia inasema ni mtu mkuu kuwahi kutokea. Kristo anasema kwa kinywa chake. Katika Mathayo 11. Anasema ndo mtu mkuu. Wakati Mungu anajiandaa kumleta mtu mkuu kuliko wote kuwahi kutokea, anaanza anafunga tumbo la huyo mama yake. Alafu anatokea pale. Basi ni vyema tunapoona tuko katika udhaifu, tujue kwamba yamkini Mungu yuko anajiandaa kufanya vitu vikubwa katika katikati yetu. Kwa sababu ndio utaratibu wa Mungu. Tunaona ni kanuni ya Mungu inayojirudia, inayojirudia, inayojirudia mara nyingi, na hatutaenda huko katika mistari mingi mingine, lakini tunaona Mungu anafunga, hatutaenda huko tena. Tutaiona kwenye mlango nafikiri wa tutaiona sehemu fulani huko mbele. Tutakuja kumuona Raheli. Raheli alikuwa ni mdogo wake Lea, wote ni wake wa Yakobo. Mungu alifunga tumbo la Raheli. Lakini baadaye anakuja kuzaa mtoto aliyompendeza babake kuliko wote akiitwa kama Yusufu. Tunaona katika uzao wote walikuja kina Rubeni, wakaja kina Yuda na nini na nini, lakini baba alikuwa anampenda Yusufu. Ndiye alimpendeza. Na alipokuwa anatoa mibaraka yake kwenye mlango wa 49:50 anasema habari za Yusufu, anampa picha kubwa kuliko watu wengine wote. Kwa hiyo tunaona Mungu alipotaka kumleta Samueli tukaona Hana na kadhalika. Na tuseme hii ni pia ni kuambie wewe labda yamkini sisi tulioko hapa sio tatizo, lakini kuna watu wengine watufuatilia wanatokea mbali. Kuna watu wanalia machozi, wana debe la machozi, wana mapipa ya machozi katika mioyo yao kwa kukosa uzao tumboni. Yaani uko tayari hata labda kutupa polini katikati ya simba ili kusudi aweze kupata uzao. Lakini tuseme ukweli, nimesoma kwenye Biblia sehemu nyingi, hakuna hao wote waliofungwa matumbo yao, hakuna mtu aliyemtumainia Bwana baadaye Mungu akamwacha bila kumpa uzao, hayupo. Wote hawa hatimaye walipata watoto na hawakupata mmoja, hawakupata wawili, walipata wengi, na waliowapata hata kama alimpata mmoja alipata mkuu kuliko wengine wote kama Elizabeth. Kama Elizabeth. Kwa hiyo hakuna haja ya mtu mcha Mungu wa kweli kuwa na hofu. Kaa mbele za Mungu. Kaa mbele za Mungu. Tuliona kabla ya Yakobo kuzaliwa na nduguye Esau, Mungu alikuwa amefunga tumbo la Rebeka vile vile. Kina Ibrahimu hawakuwa na uzao mwingi. Yaani huoni ukoo wa watu wa Mungu hauonekani kuwa na uzao ulionyooka vizuri, hauonekani. Sio Ibrahimu, sio Isaka. Baadaye kidogo Yakobo ilikuwa tofauti kidogo. Lakini tutakuja kuona kwenye mlango wa 32 nadhani. Yakobo alifanya kazi ya kupambana na Mungu, walipigana mieleka. Ili kusudi Mungu akubariki wakati mwingine unahitaji kupigana mieleka. Nitaka kulifanya somo lakini nikagundua kwamba miezi miwili ijayo tutalikuta kama somo, kwa hiyo tutalikuta kule. Tujiandae kupigana mieleka na Mungu. Mungu anasema nataka Mungu usiondoke nibariki. Biblia inasema ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Yaani ukienda nyoronyoro mbele za Mungu ufalme unakupita. Ukienda nyoronyoro mbele za Mungu kama ulikuwa na huo ugumba huwezi ukapata uzao, utabaki kama kina watu ambao ni nyoronyoro vile vile. Mungu anataka tuende na nguvu. Ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Je, ni nguvu za mwilini? Hapana, anasema vita vyetu sio damu na nyama. Hata Yakobo alipokuwa anapambana na Mungu, alikuwa anapambana katika njozi. Sio kusema kwamba alimkamata na alikuwa malaika wa Mungu, mjumbe wa Mungu. Lazima tuwe tayari. Unaposema sasa nina maana nitafanya fanyaje kusudi niweze kupigana mieleka na Mungu? Pigana mieleka na Mungu katika maombi. Mwambie Mungu, wewe ulisema kwamba ukiniomba hiki nitakupa na nipe. Hajakuwa anasema nipe tena. Nipe tena. Yaani mwambie Mungu ulisema kwenye mstari huu kwamba yote atakaye mpaka sasa mjaniomba kitu chochote niombeni nanyi mtapata. Alafu ndicho Mungu anachotaka tupambane naye. Labda nisilifanye somo kamili. Kwa hiyo tunaona sasa twende hoja ya sijui tuende kwenye hoja ipi.
Hem, twende tumalizie hoja mbili tatu. Mtu ambaye Mungu amemfunga tumbo au amemfunga baraka zozote za kimungu. Kuna baraka za kimungu ambazo sio za kimungu. Uzao ni baraka ya kimungu. Uzima wa mwilini ni baraka ya kimungu, uhai. Kuna sehemu nyingine unakuta watu hawafikishi miaka 50 wanakufa, wanafanya nini? Hali kama hii inapotokea, hem tuende katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 110 na hoja hizi zinakuwa nyingi. Neno la Mungu ni zito sana. Ni ngumu sana kuhubiri neno la Mungu ukalipitia lote. Unaweza kujikuta unaishia mstari mmoja. Bado tuko kwenye mstari wa kwanza na wa pili, lakini tutafika labda. Wewe ukisoma katika Zaburi ya 113. Tusome mstari wa 9. Zaburi ya 113 mstari wa 19 Biblia inasema hivi. Mstari wa 9. Zaburi ya 113 9 Biblia inasema hivi. Huweka nyumbani mwanamke aliyetasa awe mama wa watoto mwenye furaha. Hiyo ndio tabia ya Mungu. Anamweka Sara aliyekuwa tasa anakuja kuwa mama wa watoto wenye furaha. Anamweka Hana aliyekuwa tasa anakuja kuwa mama na anakaa nyumbani, hajasema kwamba anakaa barabarani anatembea, hapana, yuko anasema anamweka nyumbani. Furaha yake inakuwa katikati ya uzao wake nyumbani mwake. Ndio tabia ya Mungu. Maana anawabadilisha kutoka katika utasa wao kuwa mama aliyetulia nyumbani mwenye uzao. Hem tusome kutoka katika kitabu cha Agano Jipya. Mungu anaonyesha nguvu zake. Anaonyesha baraka zake anazopitisha katika uzao wa watu waliomwamini Mungu na miujiza anayofanya ambayo watu wengine wasingeitegemea. Yaani haya anayetenda ni Mungu wa mbinguni peke yake. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi mlango wa 4, na haya maneno alikuwa ametoka kuyanukuu kutoka katika kitabu cha Isaya mlango wa 54. Sikupata muda wa kwenda huko. Isaya 54:1, lakini tunasoma katika Agano Jipya ambayo ndio agano la kanisa zaidi. Anasema mstari wa 20 na 7 anasema hivi, Warumi 4 au Wagalatia, nimesema Warumi? Nisamee, Wagalatia. Wagalatia 4:27 anasema hivi. Kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliye tasa usiyezaa, paza sauti uliye wewe usiye na utungu, maana watoto wako aliyeachwa pekee ni wengi kuliko wa huyo aliye na mume, asema Bwana. Mungu anageuza majonzi ya wacha Mungu wake, anageuza kilio cha Sara, anageuza kilio changu na chako na cha mwingine yote yule ambaye anamcha Mungu. Sasa anafanya Mungu anafanya kazi na wamchao. Anakifanya, anasema wewe sasa unakuja kuwa mtu mwenye furaha kuliko hao. Ndio maneno ya Mungu, ndio utendaji. Na hatuioni sehemu moja, hatuioni sehemu mbili, tunaona ni Biblia nzima nimefanya kukata. Sikwenda kwenye 54 ya Isaya kwa mfano, kwa sababu huwezi kusoma. Kwa lugha nyingine ni nini? Tunapomtegemea Mungu, pale ambapo tunajisikia tumepungukiwa, Mungu atatujaza. Mungu atatujaza. Leo hii kuna matatizo makubwa sana katika kupata wachumba. Leo hii kuna matatizo makubwa sana katika kupata utulivu mbele za Mungu, na Mungu ukamwona kweli Mungu anafanya kazi. Inabidi watu waanze kujitegemea akili zao wenyewe, lakini Mungu tunapomtegemea na kumweka mbele na kufuata kanuni yake na kusikia neno lake na kweli yake, Mungu anasema nitakufurahisha, nitakupa furaha na kicheko wewe mwenye utungu mwenye kulia. Wewe usio na utungu mwenye kulia. Tuendelee mbele. Hii hoja nilikuwa na mstari mingi lakini naomba niishie hapa. Hoja ya pili, tumeona turudi katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 16. Wakati tunarudi pale tuangalie. Ibrahimu, tunaona katika familia ya Ibrahimu kuna mtu anaitwa Hajira. Huyu mtu ametokea wapi? Ni wa kabila gani? Wa taifa gani? Misri. Ibrahimu tuliona Ibrahimu alienda Misri bila mipango mizuri. Hakuwa mpango wa Mungu. Alienda kwa mipango yake. Alienda kutafuta mafanikio duniani ambayo Mungu alikuwa hajamwambia hivyo. Mungu alikuwa anasema hapa hapa ndo utakula utashiba.
Anatoka Misri, anatoka na matokeo na mzigo mbaya. Huu mzigo utamsumbua mpaka leo. Huu Hajira unakuja kumzaa Ishmaeli, tutakuja kuona ni kitu alichoenda akakipatia Misri. Wakati mwingine tunatoka tunakaa nje ya makusudi ya Mungu, unaweza ukatoka na tatizo, hilo tatizo likakusumbua maisha yako yote. Tunaona huyu Hajira anakuja kuwa matatizo, anakuwa mwiba kwa Sara. Anakuwa mwiba kwa Ibrahimu, anagombanisha wawili waongee lugha moja. Wacha Mungu hao. Kwa sababu walienda wakateleza wakakanyaga matope. Yale matope yanabaki kwenye viatu vyao. Tutakuja kuona kwenye sura hii. Okay, tuendelee mbele. Ilikuwa ni hoja ndani ya hoja. Twende mstari wa hoja ya pili tunayoiona. Muda umeenda. Hoja ya pili, Ibrahimu anaisikiliza sauti ya mkewe. Naomba hii sehemu nieleweke vizuri, nisije nikaeleweka vibaya. Tusome mstari ule wa pili. Anasema hivi, Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amefunga tumbo nisizae, ingia kwa mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Hoja nayo tafuta ni pale, anasema Abraham akaisikiza sauti ya Sara. Huyu Abraham katika huu mstari yuko anatenda yuko sawa. Yuko sawa hayuko sawa? Kwa jinsi tu tuache na matokeo yaliyotokea, lakini jinsi hii sentence ilivyotengenezwa akaisikiliza ile sauti. Hayuko sawa. Ndio sio. Hayuko sawa. Hem twende kuangalie neno likitoka kwenye Biblia litafute sehemu nyingine uone kama Mungu je analisemaje hilo swali ili kusudi tujifunze ama tulifate ama tuliepuke. Hem twende katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 17 anasema hivi. Mwanzo 3:17 Biblia inasema hivi. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza. Tunaona hapa kuna mababa wawili wakubwa katika historia ya mwanadamu. Wanafanya kitu kinachofanana na chote sicho sawa. Je, hatuwezi tukachukulia hawa watu wawili kuwa tahadhari kwa maisha yetu ya leo? Ninachotaka kusema ni nini? Sio kwamba ni kosa kusikiliza ushauri wa mtu mwingine. Hapana. Ila inaonekana muda wote Biblia inasema mume ni kichwa. Leo hii ngoja niseme tena nitoke katika hawa wawili tuende katika dunia. Leo utasikia kwamba kiongozi fulani ni mbaya kwa sababu hasikilizi ushauri wa washauri wake. Inaonekana muda wote katika Biblia watu wenye tabia ya kusikiliza washauri walikuwa hawajawahi kuwa viongozi wazuri. Na haya maneno huwezi ukasema yametokea kwa bahati mbaya bahati mbaya. Hapana. Unaona kwamba ni kitu ambacho Mungu hakipi baraka, hakisemi vizuri. Sasa nataka kusema ni kwamba ni jukumu la akina baba kusikiliza ushauri lakini sio kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Wasisikilize na kuchukua tu. Leo hii ni fashion. Ni fashion katika familia kwamba akina baba lazima asikilize anachosema mkewe. Sio kitu kizuri wakati mwingine. Je, akisema kitu kizuri tumsikilize, tusikilize. Akina mama mnisamee. Mimi nasema nilichokiona. Mnisamee kabisa. Mzee mnasema huyu sisi tunaona ili swala linamsumbua Ibrahim mtu mkubwa, linamsumbua Adamu mtu wa kwanza kabisa. Na tatizo la kwanza linaanzia hapo la historia ya maisha. Sasa sehemu kama hiyo hakuna ubaya kuchukua tahadhari. Maana yake je, kosa ni kosa kusikiliza? Hapana, lakini kuna uwezekano wa tatizo kuzaliwa hapo. Sehemu ambapo unaona mtu anajikwaa na mwingine anajikwaa na mwingine anajikwaa na mwingine anajikwaa, lazima hiyo sehemu upite kwa umakini. Ndicho naweza kusema mimi. Tunaona kuna kujikwaa kwingi hapa. Hebu tuende katika kitabu cha Mwanzo tuone hiyo hali inaendelea, inawasumbua tena mababa wote wa mwanzo wa imani hao. Mababa wanaitwa mapatriarchs. Inamsumbua. Twende Mwanzo 30 tuanze mstari wa kwanza, anasema hivi. Naye Raheli alipoona ya kuwa 31 naenda haraka. Naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alimwonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi. Yakobo, na twende mstari wa 6 mbele ndio nilikuwa napatafuta sana. Anasema hivi, Raheli akasema Mungu amenipa, no sio la 6. Mstari wa 4 anasema hivi.
Basi akampa Bilha mjakazi wake kuwa mkewe, Yakobo akaingia kwake naye Bilha akapata mimba akamzalia Yakobo mwana. Huyu Yakobo anamsikiliza Raheli au hamsikilizi?
Anamsikiliza.
Je, matokeo haya ni mapenzi ya Mungu? Hapana, haya sio mapenzi ya Mungu. Huyu mtu alitakiwa asimame. Mstari wa 14 tunaona hiyo haja hiyo. Okay, hem tafute kinyume chake. Tutafute ambapo Biblia inataka kuna kitu ambacho mama kwenye Biblia anataka kukifanya, alafu anashauriwa na mumewe alafu kinakuwa kosa. Hukipati. Je, ni kwa sababu ni watakatifu? Hapana, ni kwa sababu Mungu aliweka utaratibu wa uongozi kwamba huyu ninampa jukumu, akikosea nitamdai. Nitamdai, nitamwajibisha. Mstari wa 14 Mwanzo 30 anasema wa 9 samani, mstari wa 9 Mwanzo 30 anasema Lea alipoona ya kuwa ameacha kuzaa, alitoa Zilpa mjakazi wake akampa Yakobo kuwa mkewe Zilpa mjakazi. Na Yakobo anakubali tena. Yaani anajichanganya kwa kila kona. Ili sasa tunaona kwa Ibrahimu. Ili sasa tunaona sehemu nyingine. Kwa hiyo ni sehemu ya kuwa makini nayo kimsingi. Mimi nacho naweza nikajifunza hicho kitu. Hem twende mbele. Kwa hiyo hoja ya pili ni nini? Hoja ya pili. Kina baba mnaonisikiliza. Kina baba tunaohubiri na sisi. Tusiwe wepesi wa haraka. Leo ni fashion, niseme kabisa. Na labda niseme kitu kimoja ili kusudi kieleweke vizuri, kitusaidie. Hebu nimuulize labda mama anayenifuatilia kutokea hapa, labda kutokea mbali, labda ninyi mlioko hapa mnanielewa. Lakini labda kuna mwingine anaweza kusema huyu ananihubiri vibaya anafanya. Kwa mfano wewe una watoto watano wa kiume wameoa. Wote wanasikiliza wake zao. Maneno yao tu, yani ndio wanao waamlia vya kufanya kama Ibrahimu anaamuliwa na Sara, kama Adamu anaamuliwa na Eva, kama wake za Yakobo wote. Yaani watoto wako wote anayewaamlia ni itakuwa ni ndoa iko sahihi, utafurahia kwamba utashukuru kwamba hizo baraka zimekuja familia yako. Kina mama ndo nauliza. Utapendezwa na hiyo? Tuiombe. Hapana, itakuwa sio nzuri. Kama aliyepewa kuwa mwenye kufanya maamuzi asikilize ule ushauri au pime kulingana na kweli ya Mungu ikoje, akiona sio sawa upinge. Lakini leo hii ni kinyume. Kinyume. Anakuambia hili msubiri kwanza mpaka ngoja aje mama fulani ndo atasema. Hapana. Kuna maeneo ya kusema. Kwa mfano maeneo kuna idara. Kwa mfano kuna idara ya ndani ya maongozi ya ndani ya nyumba. Sio kwamba labda tuweke rangi gani, usebleni, sio maeneo ya baba kimsingi. Lakini inapokuja mipango mikubwa kama hii ya mambo haya makubwa, huyu unapelekwa tu kama jogoo tu, kama mnyama tu. Hapana, lazima uweze kufanya maamuzi. Haya ni maeneo ambayo baba una jukumu la kusimama na kupima. Sio unapelekwa kama nani tu. Kama zezeta. Hoja nyingine tunayoona ni nyingi. Ni nyingi. Na tuguse kidogo twende katika Zakaria mlango wa 9 tuone. Kwa nini tuwe makini na niko hatujaenda kwenye hoja nyingine. Ni huo mstari kwa sijui kama nini, kuna wakati nifikiri nisihubiri lakini naona ni uguse. Zakaria mlango wa 9, Zakaria mlango wa 3 mstari wa 10 anasema hivi. Zakaria 3:10 Biblia inasema hivi. Zakaria 3:10 anasema hivi. Ni 3:10 ni 10:3. Yes, ni 10:3, sio 3:10. Ni 10:3. Anasema hivi. Bwana anasema hasira yangu imewaka juu ya wachungaji nami nitawaadhibu mbuzi waume, kwa maana Bwana wa majeshi ameliangalia kundi lake, yaani nyumba ya Yuda, naye akawafanya kuwa kama farasi na nini. Anaendelea. Anasema Mungu anapokuta kundi kubwa limekosea, nyumba ya Yuda, anatumia picha kwamba atakaowaadhibu ni wale madume wale. Ndio yanaonekana yana jukumu la kuongoza wenzake.
Kwa mfano hata tutoe mfano na hapa hana maana kwamba ni wanyama, hapana. Mungu hahusiki na wanyama. Anatumia taswira tu ya wanyama. Ni kama pale anaposema kwamba usimfunge ng'ombe anapopura nafaka. Hana maana kwamba anaongelea habari za ng'ombe, anaongelea wachungaji kuweza kula madhabahuni lakini sio kuiba madhabahuni. Kwa hiyo hapa anaonyesha kwamba hata wadai wakina baba makosa haya yanapofanyika, atawadai hawa kina baba ndio ambao alikuwa amewapa jukumu la kuwa vichwa. Atadai kile kichwa kwamba wewe si ulikuwa ndio kichwa kosa limefanyika ulikuwa wapi? Na tutaona kwenye mlango wa leo Sara baadaye anaanza kumgombeza Ibrahimu. Na ukiangalia sio kosa la Ibrahimu, lakini ni kosa la Ibrahimu kwa sababu ndiye alikuwa mwenye maamuzi japo hajafanya kosa la moja kwa moja. Hem, tuende mbele, naona hii sura itakuwa haiishi sasa. Tuende katika tuende mstari wa 5 na 6. Biblia inasema hivi. Anasema hivi. Mstari wa 5, mlango wa 16 anasema hivi. Mstari wa 5. Sarai akamwambia Abraham, ubaya ulio, nitarudi nyuma hii mstari niliyoiruka. Anasema ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. Naye Abraham akamwambia, hem tuangalie mstari wa 5. Abraham alikuwa amehusika vipi na Hajira kumdharau au kuota kiburi? Kosa la Abraham ni nini hapo? Kwa sababu aliyeamua alikuwa ni Sara. Abraham akakubali kiujinga ujinga, ndio kosa lake msingi. Sasa matokeo mabaya yanakuja yanafanywa na Hajira, lakini anayelaumiwa ni Abraham. Anasema Mungu atuhukumu mimi na wewe. Sasa wewe ndio umeanzisha mchezo. Matokeo yamekuwa ni kama umechoma moto umekuchoma, alafu unakuja kumdai yule. Na ni kweli kosa ni la Abraham kwa sababu alikubali. Ndio unaona kwamba sasa anaanza kuadhibu yale madume katikati yao. Kosa ni la Abraham. Lakini aliyefanya ukorofi wala haoni Abraham anafanya kosa. Alitii tu. Abraham alifanya kazi ambayo hakuambiwa na Mungu, alifanya utii. Sio kazi yake kutii. Haikuwa kazi ya Abraham kutii. Haikuwa kazi yake. Kwa hiyo anavuna lawama, anavuna lawama. Hizi lawama sio nzuri kabisa. Hoja ya tatu tunayoona tunaipata katika mstari ule wa 4, turudi nyuma kidogo, ni Hajira. Watu tunapopata mafanikio ni wepesi sana kuota mapembe moja na kuota kiburi. Hajira hakuwa mke halali wa Abraham na hakuwa na mamlaka kwenye ile nyumba, lakini ile tu kupata kitu ambacho wengine hawana, ambacho Sara hana, tayari anaanza kuinuka. Ninaomba nisihubiri sana. Hii ni somo la kiburi, nitakuja kulihubiri na siwezi nikarubiri ndani ya Jumapili moja, nitarubiri katika Jumapili nyingi mfululizo, lakini kiburi ni lazima tuwe tayari muda wote kupambana na viburi katika maisha, hasa tunapoinuliwa. Mtu anaweza kawa ni mtu mzuri, ni rafiki yako mnaongea na nini, akaenda labda leo kesho ukakuta labda amenunua bajaji. Sawa? Au akanunua gari, ujue ndio mwisho wa kusalimiana. Ndiyo sio? Ndiyo. Inatakiwa hata ununue bajaji, ununue gari, ufanye nini? Endelea kusalimiana. Ikiwezekana tena wakati huo ndipo unatakiwa ushuke zaidi ili kusudi ukate ngebe. Ukate kidomodomo, aseme yule jamaa anajiinua. Uonyeshe kwamba ujiinue. Sasa Hajira, kwanza huyu mtoto bado hata hajazaliwa. Ishmaeli hajaja, Ishmaeli atakuja mlango unaofuata. Analeta nini? Nyodo. Kupata tu ujauzito tayari anaonekana anataka kuchukua nafasi ya Sara. Kwa ufupi niseme ni nini? Hapa ni mchanganyiko wa wakosaji wako kwenye ni nyumba ya wadhambi watupu. Abraham ana makosa yake, Sara ana makosa yake na lawama anazirudisha ambapo sipo, na Hajira naye anaota kiburi, hii nyumba iko inasambaratika kimsingi. Ilikuwa inasambaratika. Nani anaona hili tatizo? Kuna matatizo hapa. Lakini inasambaratika na mpango mkubwa wa Mungu. Mungu alikuwa anatafuta uzao mkubwa hapa. Hem tuendelee. Pia Tuna neno la kujifunza hapa jingine. Abraham Sara anakuwa ni mwepesi wa kufungua mlango wa haki yake. Ndiye anafungua haki yake ya nyumba yake ya unyumba wake kwa mtu wa nje watatu. Leo hiyo akina mama anaweza asifungue kwa kusema kama Sara waziwazi, lakini anaweza kafungua kwa nini? Kwa kutoa uhuru. Unakuta anayetandika kitanda ni huyu Hajira. Anaye mtengea chakula ni huyu Hajira, na haya ndio matatizo yaliyoko hapa mjini. Manake hata kama hatasema kama Sara wazi wazi, lakini yuko anafanya kama Sara. Na hili niwahi kuifundisha kama somo. Ilikuwa Jumapili nzima kabisa. Tusije tukaachilia nafasi yetu. Unaweza kusema kwani ina faida gani? Ina faida kwa nini? Kwa nini basi kama Sara sio haina faida, kwa nini inamgombanisha na Abraham, inamnyima amani? Ilikuwa ni nafasi yake, hakutakiwa kuifungua kwa mtu mwingine. Na tunaiona inakuja kurudia kwa wajukuu kwa wajukuu zake. Kina Lea wanafanya kosa hilo hilo. Raheli anafanya kosa hilo hilo, mmoja anamtoa Zilpa, mwingine anamtoa Bilha, makosa yale yale. Na tunashajifunza kwamba kuna makosa yanapita, yanaandama, yanarandama ukoo, familia, kaya. Kosa linakuwa kwa Ibrahimu, linakuja linaenda hata kwa Isaka, linaenda mpaka kwa Yakobo. Na kadhalika tutaliona. Kwa hiyo na hili tatizo linaenda linatoka kwa Sara linaendelea kuendelea zaidi. Tukaendelea sana lakini ngoja tumalize hii hoja. Kina mama msiachilie nafasi zenu kama Sara kwa kina Hajira. Fanye. Hivi vitu havikuandikwa kwa bahati mbaya. Imewekwa ili kusudi vitu onye na kutukamilisha. Na madhara yake sio madogo. Madhara yake sio madogo. Hebu tuendelee mbele tuone hoja nyingine. Hoja nne, tunaona matokeo mabaya ya mipango ya mwanadamu. Matokeo mabaya ya mipango ya wanadamu. Na hasa katikati ya tatizo. Tunapoingia katika tatizo, njia pekee salama yetu sio akili zetu wenyewe. Okay, kuna tatizo la kukosa uzao ambalo linatesa hii familia ya Ibrahim na Sara mkewe. Utatuzi, solution anayokuja nayo ni nani? Sara, ndio? Sawa. Hii solution anawaambia kamchukue huyu labda atanipa uzao mimi. Kwanza huu uzao hauwezi kuwa kwako. Huwezi aweza kukuzalia Ishmaeli. Atakuwa ni wa kwake. Tunaona kwamba tunapotumia mipango yetu dhidi ya, tunaona aliyefunga alishajua kwamba aliyefunga alikuwa ni nani? Ni Mungu. Akasema kweli, tukaona pia ni Mungu anafunga. Lakini anakwenda kufungua kwa kutumia ufunguo wake, sio ufunguo wa Mungu. Unaweza kusema hii ni nadharia, nitaishije katika maisha ya kila siku? Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Kitu cha kwanza mtumainie Bwana. Kitu cha kwanza usifanye kitu. Alikuwa anajua kwamba anachokifanya ni dhambi, ni kosa. Kwanza yeye alikuwa ndio mshenga anamolea Ibrahim. Hili ni kosa la wazi wazi. Kwa hiyo tunaona tuangalie matokeo yanapokuja. Tusome turuke kidogo tuende mstari wa 10 na wa 10, labda tutarudi nyuma baadaye. Tuone mstari wa 10 na 12 sura ya leo anasema hivi, kuanzia 10 anasema hivi. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitakuzidisha uzao wako wala hautahesabika kwa jinsi itakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele yao ndugu zake wote. Sasa nimesogea mbele kidogo kwa sababu nilikuwa sikuweza kupitia mistari iliyounganisha hapo katikati. Lakini tunaona baada ya Sara kushindana na Hajira, anamlalamikia Ibrahim. Ibrahim anasema okay, nenda kamfanyie unachotaka. Maana yake ukitaka mfukuze, ukitaka kumpiga fanya, akamfukuza. Alipomfukuza Sara Hajira akiwa bado ana ujauzito hajajifungua. Tutakuja kuona atakuja itatokea tena tayari akiwa na mtoto. Atakutana tatizo hilo hilo. Anaenda malaika Bwana anamkuta akiwa ameshafukuzwa na Sara. Sara amemuondosha. Na hii ni mpango wa Mungu. Unajua hata katika udhaifu wa wanadamu. Wewe nikupe mfano. So Selemani alizaliwa katika udhaifu au sio katika udhaifu?
Udhaifu.
Udhaifu mbaya sana. Alizaliwa katikati ya dhambi mbaya sana Selemani. Mtoto wake Besheba, mke wake Uria aliyeuawa na Daudi katika makosa mabaya sana, na Mungu akaua mtoto wa kwanza, lakini humo humo unakuja kuwa ndo uzao wa Kristo.
Amen.
Sasa tunaona hii taswira tutaiona, labda hataimaliza hata katika mlango huu. Tutakuja kuiona wakati kusoma kitabu cha wa Galatia. Na hapa inatufundisha mipango mikuu ya Mungu ambayo kwa macho ya binadamu huwezi ukaiona. Tunaona Sara anatumia kauli moja na sitaitafuta kwa sababu muda umeenda, na tutaiona anasema mfukuze huyu mjakazi kwa maana mtoto wa muungwana hawezi karithi pamoja na mtoto wa mjakazi. Yani hawawezi wote wakawa warithi wa baba mmoja. Na tutaiona angalau kwenye mlango unaofuata, mlango 17. Amfukuze tayari Ishmael ameshazaliwa. Sasa hiyo kauli Mungu anakuja anaisema akiwa anaonyesha kwamba kuna taifa la Waisraeli wasiomuamini Kristo lakini ni wa uzao wa mwilini ambao ndio taswira ya uzao wa Ishmaeli kwa baba yake, ni mtoto wa Ibrahimu kimwili kabisa. Lakini hawezi kaurithi ufalme wa Ibrahimu. Vivyo hivyo mtu yote aliyezaliwa kimwili hawezi karithi sambamba na mtu aliyezaliwa katika uzao wa Kristo wa rohoni. Anasema lazima mmoja afukuzwe aingie mwingine.
Amen.
Kuna watu wanaamini kwamba kwa vile watu wamezaliwa sijui kwenye ukoo wa Ibrahimu kimwili sio wako Yerusalemu wa nini watarithi. Hapana, anasema lazima hao wafukuzwe uje uzao mpya wa ahadi uliokuja kwa jinsi, taswira yake ni kwa jinsi ya ahadi ambayo ni mtoto Isaka. Ni taswira na tutakuja kuiona wakati kwenye mlango wa 17 hapa. Si kwa nini nimekawia kwenye huu mlango mpaka muda unaisha. Kwa hiyo tunaona sasa hoja tulikuwa tunaona ilikuwa ni hoja ya nne kwamba matokeo mabaya ya mipango yetu wanadamu tunapokuwa tunajaribu kutafuta shortcut, kutafuta suluhisho ambalo limepingana na mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ilikuwa ni kukawia mpaka ufikishe miaka 90, miaka 100 azaliwe Isaka. Na Mungu alishamwambia kabisa, anasema nitakupa uzao. Walishindwa tu kusubiri mpaka muda ufike. Sasa anatafuta shortcut, anaipata. Mtoto anazaliwa. Sasa yule mtoto anapokuja, Mungu anasema nilishasema kila uzao wa Ibrahimu nitaubariki kuongezeka, lakini huu sio kwa jinsi ya rohoni. Anasema huyu Ishmaeli atakuwa kama tusome ule mstari, turudi pale mlango wa 16. Anasema mstari ule wa 10 wa 11 anasema malaika wa Bwana akamwambia, tazama wewe una mimba utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Mstari wa 12, naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote na mkono wake utakuwa juu yake naye. Yani huyu mtu ambaye ni mgomvi huyu. Mtu mkono, yani ni mtu wa kutumia mikono. Leo hii uzao wa akina Ismaili ambao ndio Ishmaeli ni uzao wa Arabu na dini yao ya Kiislamu. Hapo katika Mashariki ya Kati. Ni sehemu ambapo ni mkono kwa mkono. Ni jino kwa jino, ni vita kwa vita, ni milipuko kwa milipuko. Yaani kusikia mtu mmoja ameenda amejilipua kaua watu 300 ni kitu tu cha kawaida. Tena ikimaliza mwezi hajatokea unasema mbona kuna tatizo. Nani alishasikia hizo habari kwamba mambo yanaendelea? Haya maneno yanakuja kutimia. Ule uzao tunaojitafutia kinyume na Mungu kwa kushindwa kuwa na subira unakuja unatuletea madhara. Na Mungu anasema madhara, anasema huyu mtu atakuwa ni mtu aliye kinyume na watu wote, atakuwa ni mpambanaji. Hakuna neno la Mungu lisilotimia. Haya maneno yapo mpaka leo. Ni jihadi. Ni albadil. Nani alishasikia hilo maneno hayo? Kusomeana ni kusomeana sijui kitabu cha majini sijui ana nini sijui ni kufunguliana milango ya kuzimu sijui ni maneno ya ugomvi ambayo unaona kwamba yanatimia katika maneno ya Mungu katika sura hiyo hiyo. Hebu tuangalie kama kuna hoja nyingine iliyobaki. Okay, na nadhani tuliona hoja nne. Lakini hebu tuende katika Tuende katika kitabu cha Galatia tufungie pale. Galatia 4. Huu mlango wa 16 na 15 na 17, ilo eneo kuhusu Ishmaeli kuzaliwa na nini unafafanuliwa vizuri kwenye Galatia 3 na 4. Galatia 4 tusome pale alafu tufunge. Galatia 4 anasema hivi. Tulishasoma Galatia 4:27, tuanzie 4:24. Anasema hivi. Anasema hivi. Kwanza 22 anasema hivi, kwa maana imeandikwa, Galatia 4:22. Sikiza maneno. Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili. Japo baadaye waliongezeka kutoka kwa Ketura. Lakini wale waliokuwa kwenye mipango ya Mungu walikuwa hawa wawili. Mmoja wa mjakazi na mmoja wa muungwana. Yaani mmoja wa mjakazi ndio huyo Hajira na mmoja wa muungwana. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili. Yule, yani huyu ni mipango ya kibinadamu. Anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Huyu ni mtu ambaye anaenda kidunia, hakuna wokovu, hakuna roho wa Mungu ndani yake. Amezaliwa kimwili. Yule muungwana amezaliwa kwa ahadi. Ahadi ni imani. Mtu akikupa ahadi maana yake ni jambo la kiimani. Unaamini lakini hujaona. Ahadi ni kuamini. Anasema mstari ule wa 20, mambo haya husemwa kwa mfano. Anasema hivi vitu havikutokea hivi, vilikuwa ni mfano tu ili kusudi kuna jambo kubwa linaelezwa ndani yake, lakini sio hili, ni mfano wa jambo fulani. Anasema ni nini? Mambo haya husema kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili. Na baadaye ndio inakuja kuzaa agano la zamani la mwilini na agano la rohoni la Kristo. Yale maagano mawili ya Mungu na wanadamu, agano jipya na agano la kale. Moja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajira. Maana Hajira ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, ndio tulikuwa tunaongelea mataifa yaliyoko Arabuni ya Waarabu. Taswira yake ni hao Waarabu na mtoto wake Ishmaeli ni hao Waarabu na matendo yake ni sana neno la Mungu linavyosema kwenye mlango wa 16. Bali Yerusalemu wa juu. Hapa aongelee Yerusalemu ulioko hapo chini, anasema wa juu. Biblia inasema kuna Yerusalemu mbili, kuna Yerusalemu wa mbinguni wa juu na Yerusalemu wa duniani. Sasa anasema taswira yake sasa, hiyo Yerusalemu wa duniani na mataifa ya Arabuni yote, taswira yake ni moja, ni uzao wa Hajira au uzao wa mtumwa wa mjakazi. Lakini mstari wa 20 anasema bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Kwa hiyo sisi kwa maana ni katika Kristo. Na nishaeleza kwenye Galatia sehemu nyingine. Kwa hiyo tutaishia hapa, tunaona kwamba haya mambo hayaji kwa yanakuja kwa maana mbili, yanatufundisha tusifanye makosa ya mwilini, lakini pia yanatupa maana imani yetu kiroho na matokeo ya imani yetu na wokovu ambao tunapata kwa jinsi ya rohoni, kwa jinsi ya imani, kwa jinsi ya ahadi, sio kwa jinsi ya matendo yetu ya mwilini kama alivyofanya Sara kwa kujitafutia uzao wa mwilini. Tumshukuru Baba, tunamshukuru na fadhili zako. Tunasema asante kwa sura ya leo, kwa neno hili. Kristo tunaomba likafanyika halisi katika maisha yetu. Bariki kusanyiko hili, bariki watu wako. Sema asante Mungu kwa upendo wako. Endelea kutuhudumia Mungu. Bariki watu wako hata tunapotawanyika, uende na sisi. Na tukusanye tena wakati mwingine Mungu. Naomba ulinzi wako na amani yako Baba, afya zetu Mungu kaziangalie, ukazitunze watoto wetu kwa hifadhi. Na Mungu katupe mema yako ambavyo Baba umeahidi, na Kristo ukaweze kututunza na kutuhifadhi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunapokea. Amen.